Nimekuwa hapa kwa sababu pengine ningekuja msikiti huu, lakini nisingesimama hapa kwa namna hii. Lakini ni kwa sababu tuna mzee wetu ambaye alitutangulia. Imefika ada ya Mola wetu kurudi nyumbani, karudi, na tunasema safari inaendelea kwa sisi tuliobakia. Na naamini katika uhai wake, hasa katika kipindi hichi cha uongozi wake, aliwahi kupita katika msikiti huu na akanadi na akatuambia maneno mazuri ya kutupa faraja kwamba tumo katika ujenzi wa nchi yetu. Kwa hivyo langu la kwanza ni kuambia kwamba misingi aliyoijenga yeye na walioijenga viongozi wetu, mimi nimechukua dhamana, na dhamana ni amana. Kwa hivyo ni kuwahakikishia tu kwamba inshallah tutasimama katika hiyo, na amana unatakiwa ukipewa uirejeshe, na pengine uirejeshe bora zaidi. Kwa hivyo ahadi yangu ni hiyo kwamba inshallah, na mtuombee dua kwamba tuweze kusimama katika misingi ile na tuweze kuiendeleza pengine katika njia iliyokuwa ya bora zaidi. Lakini la pili, pengine hili nisingelisema au kama sitolisema, wengi nitawaacha na shauku waliomo humu msikitini, walioko nje ya msikiti, walioko sehemu nyingine, wanatazama usoni, wanatazama midomoni, tutasema nini katika hili? Tumo katika safari hii ya kujenga nchi yetu. Na safari ina mitihani mingi, lakini tunaoleta mitihani hiyo wakati mwingine ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwa maana ni ndugu zetu, jamaa zetu, ahali zetu, tunaishi nao. Sasa pengine niseme kwamba tukumbushane la kwanza kwamba katika safari kuna mitihani mingi, katika kujenga kuna mitihani mingi vile vile, na katika safari hii kuna pahala mtapata majaribio. Tumekuwa na majaribio gani? Tumekuwa na majaribio Kinuni, tumekuwa na majaribio Pandani pia, ili tuwekane sawa. Na haya ni muhimu kwa sababu tufike pahala tuambizane ukweli kwamba jamani, katika jaribio hili tumefeli, ili tupe fursa, itupe na hekima ya kujitayarisha. Na unaona kwamba kwa hapa tulipofika, akatokea mtu akafanya kama aliyofanya, tunarudi ndo nasema yale aliyotukumbusha khatibu hapa, maneno aliyotuambia Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hashr kwamba wala takunu kalladhina nasullahi fansahu anfusahum, kwamba basi tukumbushane huko kwamba hawa wenzetu wengine inaonesha kwamba huyu Mwenyezi Mungu wanaelekea katika kumsahau. Maana huwezi kuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu ukafanya jambo la ufisadi. Huwezi kuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu ukafanya jambo la kuharibu, wakati watu wote nia yao ni kutengeneza, isipokuwa ni lile alilosema Mwenyezi Mungu kwamba alotuasa tusimsahau, kwa sababu tukija tukifika pahala na yeye akatusahaulisha, nani atakayeturudisha? Kwa hivyo tuwakumbushe wenzetu, kila mmoja ana wajibu katika hilo. Tusifike pahala wakawa wamemsahau Mwenyezi Mungu. Akija akitusahaulisha, hatutokuwa na wa kuturudisha katika hilo. Na bila kumkumbuka na kumtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna ambalo tutafanikiwa.